Muongee imtoke. Si ni kweli? Hata siku hizi naona mtandaoni wanasema ongea ikutoke, piga kelele ikutoke. Si ni kweli? Na hiyo si tabia mbaya, hiyo ni kukua mkweli kwa kiongozi, sababu hakuna haja tukuje hapa tupige makelele, tupige vigelegele, hiyo wakati kwa roho tunaumia. Mimi nimeambiwa nafunza Embu tabia mbaya. Watu walienda Karen kuambiwa nafunza Embu tabia mbaya. Na Kimani Ichungwa akaongea akasema mimi ni kijana mdogo sana. Alimwambia kuja ongea hapa. Akuja asemee hapa. Wangapi wanasema kuja ongea hapa? Boda boda power. Boda boda power. Mimi nataka kushauri Kimani Ichungwa, the leader of majority in the National Assembly. Wewe Kikuyu huwezi fanya mkutano hapa Embu, pia utakuja kutupanga kweli? Utakuja kutupanga hapa Embu kweli? Wacha nirudie tena. Wewe Ichungwa unaenda kufanya mikutano Western, mahali penye watu hawakujui vizuri. Kikuyu huwezi fanya mkutano. Watu ya Embu utakuja kuwapanga kweli? Na niwaulize kitu kingine, niwaulize nisiwaulize? Sasa nyinyi mkichagua Mukunji, si mlikuwa mnamjua? Si mlimjua ni kijana mdogo? Si mnajua anaweza? Sasa huyo kijana anatuambia ni nini Embu na yeye? Wacha niwaambie, wamedanganya rais, amechukiwa na kila mtu katika Kenya yetu. Wamemislead rais, amekuwa anapendwa, sasa anachukiwa na kila mtu. Mimi swali yangu ni hii, kwani mnachukia rais aje mpaka mnamharibu anakuwa kitu haipendwi na kila mtu? Nyinyi mumemislead yeye mpaka mkiongea mnafukuza wote. Si ni sawa sawa? Kitu ingine watu yangu, nataka kuwauliza. Mimi nataka kuwauliza. Imesemekana Embu ati imekuwa kama Kondele Kisumu. Mimi nataka kuwauliza na nataka munijibu kwa sababu mnaniambianga ukweli. Mimi nataka munijibu. Mimi kutetea kijana anaitwa Billy Mwangi, nilikosea ama nilifanya haki? Kama singeongea huyo kijana angepotea ama angepotea? Wakati tulifinya button ndio rais alienda kuongea Kisumu. Akasema ataacha kukidnap watu. Sasa wameachilia huyo kijana. Viongozi wote including Governor Cecily Mbarire wamenyamaza hapa, wamejificha kwa nyumba. Mimi nikatoka mundu kwa mundu nikasema Billy apatikane. Nilikosea ama nilifanya mbaya? Wangapi wanasema nilifanya kitu mzuri? Alafu naambiwa tena ati kwa sababu ya kusimama na wananchi mimi napeleka Embu opposition. Mimi nataka kuwauliza, nataka mnisikize hapa. Mimi nataka tuwajibu leo. Mimi Gitonga Mukunji wa form ni kujituma. Mimi huongea lugha yenu ama lugha yangu? Lugha yenu ama lugha yangu? Niendelee kuongea lugha yenu ama niongee ya wadosi? Wangapi wanasema niendelee kuongea lugha ya watu? Na mimi nataka kuambia gavana yetu, kama hatuwezi enda barabara moja na wewe na mimi niko na wananchi, ni kumaanisha wewe umeacha wananchi umeenda kwa wadosi. Na kama unataka kukaa kwa wadosi, mimi nitakaa na wananchi. Hawa ndio wadosi yangu mimi. Hawa ndio wadosi yangu. Wakati nilisikiza, nikasikiza vizuri, nikasikia mmeniambia nikienda pale bunge Niweke no kwa Finance Bill 2024. Nilienda nikasema no. Niliongea lugha yenu ama lugha ya wengine? Wangapi wanasema niliongea lugha yenu? Wakati nilisikia na mmeniambia ukweli, nisiende kukua part of impeachment ya Rigathi Gachagua, na mliniambia kinagaubaga, nilienda kuongea lugha yangu ama lugha yangu? Si ni kweli? Sasa wewe governor, ukifikiria wewe umebaki kwa serikali na serikali ni hao wananchi, wewe uko peke yako, sisi ndio tuko hapa. Eh? Boda boda power, boda boda pesa. Mimi nataka tuongeage ukweli. Kuveni atongoria ti kindu kiega. Mimi nilikuwa nikuje hapa jana, lakini nilikuwa na shughuli upande ya Nairobi, lakini nikasema leo nitakuja hapa kushikana na nyinyi vijana wangu wa bodaboda, kusema pole kwa familia, kwa vijana wenzao wa Lewis Murimi ambaye ni kijana najua vizuri, ni kijana tumeinteract na yeye, ni kijana ambaye alikuwa na heshima yake na ni kijana roho safi.